Kitu ambayo mimi nimenufaika kutokana na TAHA, nimejifunza zaidi kutoka kwa mabwana shamba ambao walikuwa wakinitembelea shambani na kunifundisha aina ya madawa ambayo yanatumika, na mfano kama dawa inaitwa Tebuconazole, hizo dawa ambazo zinaisha labda na zol zinatibu magonjwa fulani, dawa zinaisha na hivi zinatibu magonjwa fulani, na namna ya kupangilia ratiba ya kutumia dawa shambani. Na mpaka sasa mimi niko na nyanya shambani na tumeshavuna zaidi ya boksi 100, na bei ambayo iko sokoni kwa hapa Arusha ni shilingi 30,000 kwa sanduku moja. Na pia tunategemea mchumo ujao tukapata zaidi ya boksi 120 tukichuma tena shambani, kwa sababu bado nyanya inaendelea kuzaa na tunaendelea pia kuitunza. Kwa faida ambayo nitaipata kutokana na huu mradi, malengo ni kufanya expansion ya shamba ili niweze kuwa na niongeze zaidi kama eka 5 zaidi ambayo nitaweka irrigation. Itanisaidia pia mimi kuenda sokoni mwaka mzima na kuwa na production nzuri.
Baada mimi kujiunga na TAHA na kuwa mwanachama kamili wa TAHA, kuna faida nyingi nimezipata. Cha kwanza, faida ya kwanza nilipata faida ya elimu. Kwa sababu pasipokuwa na elimu huwezi kufanya kitu chochote hata kama utakuwepo na mtaji. Mafanikio ni mengi sana nimepata kupitia TAHA. Toka 2019 nilianza kilimo cha nyanya. Nililima robo eka ambaye ilikuwa na miche 1800 na ya nyanya aina ya Gama. Nilipata kreti 100 kama na 30. Na kipindi ile 2019 2020 kulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo kilimo cha nyanya kilikuwa ni kigumu sana kwa sababu za mvua nyingi, lakini ilikuwa na bei kwa sababu niliuza kreti moja kwa 80,000 shambani. Kwa sababu kipindi ile mvua zilikuwa ziko nyingi, unajua kilimo cha nyanya mvua zinapokuwa nyingi ndipo changamoto za magonjwa zinakuwa juu, yani inakuwa kwa wingi. Kwa hiyo niliwekeza kama milioni 1.5 shambani, lakini ukipiga mahesabu kwa kreti niliuza 80,000, kreti 130 ni parefu kidogo. Nilipata kama karibu milioni 10. Yeah. Kwa hiyo ukiangalia nikitoa milioni 1.5 kama fanya nipata milioni 8 ilo kwa sawa. Kwa hiyo ni kweli kilimo cha nyanya naiona kama vile ni dhahabu kwa sababu ni ya muda mchache sana na ina mafanikio makubwa.
Kupitia faida nilopata kwenye kilimo imenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana sana sana, ikiwemo kujenga, kuhama nilipokuwa nakaa nyumbani kwa wazazi na kuhamia kwenye makazi yangu mwenyewe kabla ya ndoa. Lakini pia nimefanikiwa kufanya biashara na kuweza kujiingizia kipato ili kusaidia watoto waishio mazingira magumu kwa ajili ya kuwapatia stahiki zao za shule. Na watoto 13 ambao nawahudumia nawapatia stahiki ikiwemo uniform, begi, madaftari ili kuwasapoti kuweza kwenda shuleni. Lakini pia kupitia faida niliyoipata nimefanikiwa kuhamisha wazazi walipokuwa wanakaa kwenye nyumba ya nyasi na kwenda kwenye nyumba ya tofali. Yaani niseme nashukuru sana kupitia kilimo kimenitoa, na sitoacha kilimo kwa sababu kimenitoa sehemu ambayo sikutegemea kama ningeweza kutoka, kwa sababu nilikuwa tu nitegemezi nyumbani, sina pa kwenda kokote kule. Lakini sasa hivi hata ikisemekana mtoto anaenda shule, lazima nishirikishwe kwenye kikao na kutoa mchango mkubwa ili mradi kusupport wenzetu waweze kwenda shule.
Zamani ilikuwa nalima kilimo cha kimazoea, ni sipati kreti nyingi, kuna kipindi napata hasara kubwa sana. Sasa TAHA walipokuja wamenisaidia kilimo cha matuta, wamenisaidia kuelekeza mche hadi mche, sentimita zile, wamekuweka mbolea, drip irrigation, wamenisaidia vitu vingi sana. Sasa hivi nimepata vitu vingi, toka nimeanza kulima TAHA wamenisaidia, nimepata vitu vingi sana, nimejenga nyumba, nimenunua kiwanja na nimenafuga sasa hivi.
Kwa upande wa masoko nimenufaika pia kwa sababu tumepewa mwongozo na TAHA. Tumelima kwa wakati ambao bidhaa inanunulika kwa bei nzuri inayomwezesha mkulima. Kwa hiyo wamenunua hapa hapa shambani, wateja wametufuata na wametulipa cash.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu kufuata malengo yao. Kilimo kinalipa, lakini inabidi wewe ukae eneo la tukio ufanye kazi na sio kupiga simu kuuliza wafanyakazi wanaendeleaje, wanafanyaje. Inabidi wewe uwepo site, uhakikishe kila kitu kimefanyika na ufuate ushauri wote ambao utaelekezwa na mabwana shamba. Ndio hapo ndipo utaweza kusema kilimo kinalipa na ndipo utakapoweza kuona faida zake.